Kwa hivyo mimi siungi mkono kusema Riggy G ni opposition leader. Kwanza kwa saa hii Riggy G ameshakuwa impeached. Na once you have been impeached, you cannot hold any public office forever in life until you die. Kwa hivyo yeye political career yake imeisha. Political career yake imeisha. Kwa hivyo Riggy G hana kitu ambaye atasaidia nayo Kalonzo, kwa sababu kama wewe hauna, ushakuwa impeached, hauna nguvu tena. Umeona, hana nguvu tena, atasaidia vipi Kalonzo Musyoka? Asidanganye Kalonzo. Kwanza mi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, mi nawajua. Mi nimezaliwa Nakuru County, nimeishi na wao, ninawajua. 1992 nikikumbuka Jaramogi Odinga Oginga akileta ile Ford Kenya Simba 1992. Matiba alivyokuja, watu wa Mount Kenya wote walipasua ile Ford yote, wakaleta kitu inaitwa Ford Asili. Wale wenzetu ni vigeugeu, hata akikusupport vile wamesupport Ruto juzi ndio utakubali, lakini kabla haijafika hiyo siku, these people ni watu hawawezi. Utasikia wameweka mtu wao wanamdanganya Kalonzo, lakini kumbe kuna mtu wao amemficha hapa. Kwa hivyo muwe very keen watu wa Eastern. Mi nawaambia ukweli, hata fadhali sisi sasa nikiongea nikisema mimi kwa siasa nashukuru. Kwa sababu gani? Vile mwenzetu ameongea, jiulize nafasi yako iko wapi? Raila ameleta kitu mzuri sana. Kitambo kabla tujakuwa na ugatuzi, ilikuwa president akishika anajenga kwao, na ndio ona sehemu nyingi zilibaki nyuma, lakini Raila Amolo Odinga akapigania ugatuzi, akaleta katiba mpya ya 2010 tukaipigia kura. Ni sisi sasa magavana wetu ambao tumewachagua watuletee pesa mashinani. Mimi kama mama mboga niweze kuongeza biashara yangu. Kama ni kazi, watoto wapate makazi, makampuni zifufuliwe, kina Nako hizi makampuni zimekufa. Magavana Abdulswamad mahali huko, jaribuni mfufue hizi kampuni, vijana wapate kazi. Hiyo ndio matunda ya siasa. Sina mengi, Mungu awabariki na watakia mwaka mpya wenye mafanikio.